Yes, karibu mwanamichezo. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Robertinho Oliveira ameweka rekodi mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwaongoza katika michezo 15, rekodi ya kipekee akiwa ameshinda michezo 13, michezo miwili pekee ambayo ameweza kutoa suluhu bila kupoteza mchezo wote tangu alipojiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini maswali yamekuwa mengi, wale wanaotaka kumfukuzisha kocha kibarua chake ndani ya wekundu wa Msimbazi amewakosea nini, ikiwa tangu kujiunga na Simba Sport Club amekuwa na mwendelezo bora, amekuwa na matokeo bora sana ndani ya kikosi hicho, huku akiwa na rekodi nzuri tayari amefikisha michezo 15 unbeaten, akiwafukuza Young Africa ambao waliwahi kutembea na unbeaten rekodi ya michezo 49 mpaka pale Ihefu ambao wamewafunga juzi walikuja kutamatisha rekodi yao. Na sasa ni zamu ya kocha Robertinho Oliveira. Je, ataweza kufanikiwa kuinyatia mdogo mdogo mpaka kuifikia na kuivunja rekodi ya michezo 49 kwa Young Africa ambayo waliweka msimu uliopita? Na sasa tayari wao wamekwisha kudondosha unbeaten nyingine ya msimu huu, michezo wa raundi ya 4, na hii ni rekodi ya kocha Robertinho Oliveira akiwa ameshinda michezo 13 kutoa suluhu michezo miwili. Nikwambie tu katika hiyo michezo yote 15 Young Africa pia wamo. Msimu uliopita aliwakanda magoli 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Ni Kibu Dennis akiibuka mkandaji wa goli la pili na Young Africa wakapoteza mchezo huo. Lakini pia msimu huu wamekutana Ngao ya Jamii, wametoka suluhu na akawakanda kwa mikwaju ya penalty. Hivyo basi usizani katika hiyo michezo 15 Young Africa ambao ni mahasimu na wababe wa wekundu wa Msimbazi katika misimu miwili iliyopita, sasa ukomo wao umefikia kwa Robertinho Oliveira. Wewe shabiki mwanachama wa klabu ya Simba unayetaka Robertinho afukuzwe, unataka nani aje kufundisha?